Worship. Karibu sana.
Naam, katika kipindi hiki ningependa kushare mada moja ambayo naamini na najua ni nzuri sana kwenye masikio yako, ni kuhusiana na ndoto.
Mhm. Ndoto tena.
Ndoto ndiyo.
Mhm, imefanyaje?
Ndoto ni sehemu mojawapo ya maisha ya mwanadamu.
Mm.
Mwanadamu yeyote yule ambaye ni wa kawaida.
Mm.
Anyway, watu wengi wakishasikia ndoto, kitu kinachokuja wanaona kwamba aka ni kitu kadogo sana.
Mm. Mm. Kwa unachotaka kuweza kumaanisha wewe maana na tafsiri halisi ya ndoto mbalimbali ambazo mtu anazokuwa anaziota, si ndio?
Na namna ambavyo zinaweza zikaathiri maisha yake na mpaka sasa zimeshaathiri maisha yake kwa yeye kwa kujua au kwa kutokujua.
Mm. Lakini si kuna baadhi ya watu ambao wanaota ndoto pengine anaendesha gari, alafu mwisho wa siku pia anakuja kuyapitia yale maisha ambayo aliwahi kuota ndoto siku, pia yote yanawezekana.
Ndiyo, ndio. Ehe, hicho ndio hasa ambacho nataka nikiongelee kwamba sasa unafanyaje ukishaota ile ndoto, kwa sababu wengine watakwambia kama hivyo muongelea mtu anaota anaendesha gari, anakuja kweli anaendesha gari, lakini mwingine anaota amevamiwa na vibaka, alafu tena anakuja anafanyaje?
Sawa, mhm. Mm. Mhm. Mm. Inatokea.
Anavamiwa na vibaka.
Mm.
Sasa inakuwa haina maana yeye kupata ile ndoto ikiwa hajui hatua za kuchukua ikiwa atapata ndoto fulani. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wengi tayari wameshatumbukia kwenye matatizo ambayo wasingelitumbukia kama wangelijua kuzingatia ndoto ambazo wanazipata.
Mhm. Okay. Sawa, tuanze inakuwaje, alafu baada ya mtu kufanya akipata dalili gani, inatakiwa afanye nini, na ili isitokee pengine kabisa pengine ndoto mbaya, inatakiwa afanye nini kwa ajili pia kuweza kuhakikisha basi anafikia katika yale malengo ambayo Mungu ameweza kukusudia katika maisha yake.
Naam, naam. Ile unaposoma katika Biblia kwa mfano, kuna mtu anaitwa Nebukadnezar katika Danieli sura ya pili.
Mhm. Mm.
Biblia inatuambia Nebukadnezar aliota ndoto, na alipoota ile ndoto akaisahau. Sasa wakati anatafuta maana ile ndoto, wale wataalamu wake ambao wamezoea siku zote ndio wanampatia maana ya ndoto hawakuweza kumpatia. Kwa hiyo Nebukadnezar akaamuru kwamba wote watauawa kwa sababu wameshindwa kumpatia ndoto na tafsiri yake.
Mm.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ndoto ni kitu cha muhimu kiasi kwamba Nebukadnezar alikuwa tayari apoteze uhai wa watu wengine imradi apate ndoto.
Amen.
Nachotaka nikuonyesha hapo ni kwamba ni gharama gani alikuwa tayari kuilipia imradi tu apate ndoto, kwa sababu huyu ni mfalme, yupo tayari kupoteza wataalamu kwenye taifa lake ikiwa hatapata maana ya ndoto.
Mm.
Yes, of course. Kwa hiyo mtu wa kawaida anaweza akachukulia kwamba ya nini, achana nayo, lakini watu ambao wanaelewa wapo tayari kulipa gharama yoyote ili mradi wapate ndoto na maana yake.
Okay. Kwa hiyo pia mtu na maisha pia asipopata ndoto pia kuna changamoto yake.
Naweza nikakwambia hivi kwamba hapo ulipo changamoto ambazo unazipitia mpaka sasa pengine ungekuwa huzipitii kama ungekuwa unazingatia ndoto ambazo huwa unaziota.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Naam.
Hasa kuna mtu mwingine ambaye pengine haoti ndoto.
Hilo ni tatizo.
Hiyo mm.
Kwa maana iko hivi, mwanadamu ni roho, ana nafsi, anaishi ndani ya mwili.
Mm.
Sasa kama mwili, Mungu alimpa milango mitano ya fahamu ili aweze kuingiliana na ulimwengu wa nini? Wa mwili.
Mhm.
Umeona?
Ndio.
Kuna macho, kuna masikio, pua, ulimi na ngozi. Umeona?
Mm.
Ili aweze kuingiliana na ulimwengu wa mwili. Anapotembea asijikwae. Anapokula asile chakula kichungu au sumu.
Mm.
Asikae sehemu yenye hewa chafu ili aweze kukaa salama katika ulimwengu wa mwili.
Ndio.
Kadhalika kama roho, Mungu pia alimpa macho ya kiroho au milango ya kiroho ya fahamu ambayo itamwezesha yeye pia aweze kupata taarifa za kiroho akajiepusha na hatari sawasawa na ile milango ya kimwili jinsi inavyofanya. Na moja kati ya hiyo milango ni ndoto. Kwa hiyo ndoto kama vile ambavyo macho yanafanya kazi ya kukusaidia, ndivyo ambavyo na ndoto inafanya kazi hiyo. Wakati nakaa kule Mbezi nakumbuka kulikuwa na ng'ombe mmoja alikuwa amepofuka macho.
Mhm.
Sasa yule ng'ombe ukimwona anakuja hivi inabidi wewe ukwepe, kwa sababu ukiendelea kubaki pale anakukanyaga kanyaga atakuvunja. Kwa nini? Hana mlango mmoja wa fahamu ambao ungemwezesha aweze kuona. Lakini pia ng'ombe yule alikuwa kwenye hatari ambayo anaweza akatumbukia hata shimoni akavunjika au akafa kabisa, kwa sababu hana mlango ambao unamwezesha yeye kuingiliana na ulimwengu huu wa mwili.
Mm. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kama mtu haoti ndoto, manake jicho lake pia la kiroho limefanyaje? Limepofuka. Umeona? Kwa sababu jicho lake la kiroho limepofuka, vile vile kama yule ng'ombe ambavyo alikuwa kwenye hatari ya kutumbukia kwenye shimoni na kufanyaje, ndivyo ambavyo mtu ambaye haoti ndoto au hazingatii naye anaweza akaingia kwenye hatari kama hizo ambazo Mungu asingependa yeye aingie. Kwa hiyo unakuta kwamba ndoto sasa ni kipengele cha muhimu na sio kama kinavyopotezewa kwamba chana nayo. Niote nisiote mimi naendelea na maisha. No? Pengine hata sasa kwenye hatari ambazo tayari upo usingekuwepo hapo kama ungelikuwa unazingatia tu ndoto ambazo unaziota.
Mm. Sasa hapo kwenye kuzingatia hapo ni yani Ni nini ambacho ndio pia kuweza mtu akifanye au anazingatiaje au ana uhakika gani kweli hii kuna ulazima kuweza kuzingatia ndoto hii ili yasiweze kutokea vitu fulani au viweze kutokea vitu fulani kutokana na yeye maono yake ambayo ameweza kuyaona.
Naam. Okay, sasa katika Biblia inatufundisha ishara, baadhi ya ishara ya ndoto ambazo unatakiwa uzizingatie. Biblia kweli inaweka wazi kwamba sio kila ndoto ina maana, lakini ziko ishara ambazo ndoto itakuwa na maana. Kwa mfano, Biblia inatuambia kwamba Nebukadnezar alipoamka asubuhi roho yake ilifadhaika. Japokuwa ile ndoto alisahau, lakini roho yake aliamka imefadhaika kwamba no, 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 no. Kuna ndoto nimeota. Kuna ndoto nimeota. Kuna kitu kimetokea leo. Kwa hiyo unapoamka asubuhi na ishara au kufadhaika au huzuni au furaha, inaonyesha kwamba kulikuwa na ndoto ama na hiyo ndoto ni ya muhimu. Kwa hiyo ikiwa utaamka asubuhi na usijisikie chochote ukaona achana nayo, basi huenda hiyo ndoto haina maana. Lakini ikiwa utaamka asubuhi alafu kakuta kabisa kwamba no, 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 kuna kitu kimetokea leo usiku, kuna kitu kimetokea, basi hiyo ndoto ni ya kufuatilia. Niweke mfano wa kisasi hata cha hivi karibuni. Kuna rais mmoja wa Marekani anaitwa Abraham Lincoln.
Ndio.
Ni kiongozi mzuri sana ambaye katika historia amechangia makubwa sana katika taifa la Marekani. Lakini Abraham Lincoln siku 10 kabla hajafa aliota ndoto, historia inaonyesha. Aliota ndoto ikulu kuna msiba. Na yeye anauliza, jamani nani kafa? Wanamwambia rais wa Marekani amekufa. Anauliza rais wa Marekani, wakati rais wa Marekani ndio mimi. Anamwambia rais wa Marekani amekufa. Baadaye akaamka. Alipoamka ile ndoto ikaanza kumsumbua, akawa anajaribu kuwauliza watu na kuwauliza na kuwauliza. Nadhani katika wote aliowauliza hakuwepo mtu ambaye angeweza kumsaidia, ambaye alikuwa na maarifa kama haya.
Tafsiri ya hiyo.
Ehe. Kweli baada ya siku 10 Abraham Lincoln alipigwa risasi na akafa. Sasa ukiangalia na machache aliyokuwa amefanya katika uongozi wake, pengine angeongezewa miaka mingine hiyo ya uongozi angefanya makubwa zaidi. Lakini kwa sababu ile ndoto haikupewa majibu ambayo ilikuwa inayataka, basi akafa. Umeona? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Mungu alikuwa na malengo mema na mtu kama huyu ili aweze kutoka kwenye nini? Kwenye hatari. Lakini kwa sababu ile ndoto haikuzingatiwa na kupewa jibu ambalo ilikuwa inalihitaji, akaangukia katika matatizo. Umeona?
Ndio.
Ya, kwa hiyo tunachokiamini ni kwamba kila mmoja hapa kwa namna yake Mungu amekuwa akisema naye mambo mazuri na mabaya na ambayo yangemwezesha yeye kutoka katika hatua moja ya maisha kwenda hatua nyingine au kumwepusha na hatari. Lakini kwa sababu hajui maana ya ndoto au hawezi kuzingatia, basi anatumbukia kwenye matatizo.
Yamkini pia wakati mwingine pia hata kutafsiri hiyo maana ya hiyo ndoto pia.
Naam. Na hii nayo ni changamoto kubwa, kutafsiri maana ya ndoto. Anyway, niweke wazi kwamba katika Biblia Mwanzo sura ya 40 mstari wa 8 inaeleza wazi kwamba kazi ya kutafsiri ndoto ni ya Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ndoto nimesema ni lugha ya kiroho au ni jicho la kiroho. Sasa jicho la kiroho au lugha ya kiroho itahitaji mtaalamu wa ile lugha. Kama hapa tukianza kuongea Kiingereza, mtu ambaye hajui kabisa Kiingereza basi atabaki anasikia tu kelele. Kwa hiyo ndoto na yenyewe pia ni lugha ya kiroho. Kama mtu hatakuwa na maarifa yoyote yale kabisa ya kiroho, basi kwake atakuwa ni nini? Ni makelele. Lakini ile kwamba ni makelele haina maana kwamba hayatatimia. Umeona? Yatatimia hivyo hivyo yalivyomaanisha. Kwa hiyo sasa tunasema kwamba kazi ya kutafsiri ndoto ni ya nani? Ni ya Mungu.
Ni ya Mungu.
Umeona? Lakini tofauti kati ya Agano la Kale na Agano Jipya ni kwamba Mungu hayuko mbali na sisi sasa. Umeona? Vile zamani Mungu alikuwa mbali sana na watu. Lakini kwa sasa Mungu anaishi ndani yetu. Kwa hatua ya kwanza ni ya kumuuliza. Biblia inasema kwamba kama ilivyo roho ya binadamu, katika binadamu hakuna yafahamuye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake.
Amen.
Kadhalika mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila roho wa Mungu aliyekuwepo ndani yake.
Aliyekuwa ndani yake.
Lakini Biblia inaongeza inasema, lakini sisi Mungu ametufunulia kwa roho yake ambaye anakaa ndani yetu.
Kwa roho yake.
Umeona? Kwa hiyo tuna access ya kuzifikia siri za Mungu hata zinazokuja kwa njia ya ndoto, kwa njia ya nani? Ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Umeona? Ambapo unaweza ukamuuliza Roho Mtakatifu. Lakini njia ya pili ambayo unaweza ukaitumia pia katika kujua maana ya ndoto, Roho Mtakatifu pia ametoa karama kwa baadhi ya watu. Ziko karama za Roho Mtakatifu ambazo inaweza zikamwezesha mtu akawa na access, akawa na uwezo wa kutafsiri ndoto kwa haraka zaidi na kwa wepesi. Kama atakuwa na karama, katika karama 9 kuna karama inaitwa kupambanua roho. Kupambanua roho manake ni kuona roho iliyo nyuma ya tukio. Kwamba unapoanza kunieleza ndoto yako, nakuwa na uwezo wa kuiona roho ambayo ilikuwa inatenda kazi muda huo kwenye ndoto. Umeona? Hii ni karama ya Mungu tu. Umeona, kama ambavyo alikuwa nayo Danieli. Kwa hiyo sasa Danieli kwa mfano ukishamwambia niliota ndoto, akikaa tu kampa muda anaweza akakwambia uliota ndoto gani na ina maana gani. Au tunamuona Yusufu alipoambiwa tu na Farao, Farao anambia nimeota ng'ombe 7 wenye afya wamemeza ng'ombe 7 wenye njaa. Yusufu akamwambia ni miaka 7 ya chakula na miaka 7 ya nini? Ya njaa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na ile karama ambayo ina uwezo wa kupenya katika historia hii ya kawaida na ikaona tukio hasa linaloendelea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna access mbili, either Kama una access umuulize Roho Mtakatifu.
Sasa yes, tuzungumzie katika maisha ya yes, tunaendelea.
Naam. Naam.
Tuzungumzie katika maisha ya kila siku ya kawaida kwa Mtanzania ambaye anakusikiliza hivi sasa kupitia kipindi hiki hapa cha Wasafi Sunday Worship.
Naam.
Bila shaka pengine yuko Mwanza, yuko Arusha, yuko Morogoro, na usiku wa kuamkia leo aliota ndoto.
Naam, naam.
Na sijajua katika mazingira yapi au ilikuwa ina tafsiri zipi, lakini hajajua tafsiri ya ile ndoto.
Okay.
Lakini pia yamkini hana uwezo wa kutafsiri.
Wow. Okay.
Lakini yamkini hajui mtu wa kutafsiri.
Wa kutafsiri. Okay.
Inatakiwa afanye nini?
Okay, sasa kwa mtu wa kawaida njia rahisi zaidi ni kwamba kwanza ujifahamu, kwa sababu kuna
Lakini pia kuna changamoto nyingine, nguvu ya kuamini kile alichokiota na kukifanyia kazi.
Okay. Sasa kwa mfano unapozungumzia hii nguvu ya kuamini kile unachokiota. Mimi nafikiri unaweza ukatumia hata matukio ya maisha yako, na kama wewe hajakutokea basi uliza majirani zako au rafiki zako. Utagundua kwamba watakwambia kabisa hichi kitu nilikiota kama kilivyo. Umeona? Nachotaka kusema hapo ni kwamba kuna makundi kama matatu ya watu kutokana na ndoto. Wapo ambao wanaota ndoto zilizo wazi tu. Yeye anavyo akiota kesho wewe utakuja kumtembelea kweli, wewe kesho unakuja kumtembelea, anakuambia vile vile.
Na inakuwa vile vile.
Hili nalo ni kundi la watu.
Na alikuwa ameota pengine atakuja kumtembelea mtu fulani au ataenda kumtembelea mtu fulani, atavaa mavazi fulani.
Fulani,
Ya kama ataenda na gari basi gari rangi fulani ataona.
Lile lile na rangi ile ile. Wapo watu wa aina hiyo ambao ndoto kwao ni clear.
Yes.
Zipo vile vile zilivyo. Lakini kuna kundi la pili ambalo lenyewe linakuja, ndoto zinakuja na mafumbo. Na hili ndio lenye utata. Kwa hiyo kabla hujaanza tu kutafuta maana, lazima ujifahamu wewe huwa unaota ndoto za namna gani? Je, huwa unaota ndoto za wazi au unaota ndoto za mafumbo? Sasa kama huwa unaota ndoto za wazi, basi ukishaota nenda katafute namna ya kuifanyia kazi mara moja, kwa sababu itatimia kama ilivyo. Umeona? Lakini kundi la pili ni zile
Hapo umezungumzia ya ndoto za wazi.
Za wazi, ziko wazi tu kabisa. Huwa hazinaga fumbo lolote. Nalo ni kundi la watu.
Ndio.
Biblia ilisema kwamba kwa Musa nitasema wazi wazi, sitatumia mafumbo. Wapo watu kama hawa ambao Mungu haongei nao kwa njia ya mafumbo. Lakini wapo ambao sasa Mungu anasema nitaongea nao kwa njia ya mafumbo na ndoto na maono, vitu vigumu vigumu. Umeona? Sasa ikiwa wewe utaangukia katika hili kundi la mafumbo na pengine hauna, kama ulivyosema, hauna mtu wa karibu unayeweza kumuuliza au hauna namna gani, bado hujakuwa katika kuisikia, basi unaweza ukaanza kutumia hata uzoefu wa maisha yako, kwa sababu zile maana huwa zinaanza kujirudia. Niweke mfano mimi kwangu mwenyewe, kabla Mungu hajanifungua macho yangu nianze kuona ndoto, kuna ndoto ilikuwa inanisumbua kwa mfano. Umeona? Nilikuwa mara nyingi naota ndoto ghafla tu nimevua nguo.
Kwa na wewe Mungu ameweza kujalia karama na uwezo na maono ya kuweza kutafsiri ndoto.
Naam, naam.
Za wazi au za mafumbo?
Zote.
Zote. Vizuri kabisa.
Za wazi hata hazihitaji tafsiri rafiki yangu. Za wazi ziko hivyo hivyo. Na naweza nikamjua tu kwamba huyu anaota ndoto za wazi, yule anaota za mafumbo, yule anaota za wazi, yule anaota.
Kwa mfano kama mtu ambaye anakusikiliza hivi sasa pengine ameota ndoto pengine anakimbizwa kwa mfano. Anakimbizwa na mnyama yamkini. Pia miongoni mwa ambazo zinakuwa zinajirudia rudia sana hizo.
Watu wengi sana wanaota wanakimbizwa na wanyama.
Au mwingine anakimbizwa yamkini na mnyama au na binadamu, anakimbia anakimbia, afu mwisho wa siku anajikuta kama anapaa vile.
Okay, sasa kwa mfano hapo itategemea sana mazingira ya yule mtu. Umeona, kwa sababu ndoto ni ulimwengu ambao pia kila mtu huwa kama inajitenga, ina maana yake katika ulimwengu wake. Ndio maana nikasema lazima ajifahamu yeye binafsi.
Binafsi.
Lakini niongelee kwa upana kama unavyosema zinazojirudia sana.
Mazingira yake ya maisha.
Kwa mfano mtu unapoota ndoto unakimbizwa na wanyama. Kitu mara nyingi ambacho nimeona kinawatokea watu wengi, wanakuwa wanaelekea kupoteza kitu. Yes, of course.
Kweli.
Unapoota ndoto unakimbizwa na nyoka. Niweke mfano hata mimi kwangu mwenyewe. Mwaka 2012 niliota ndoto joka moja kubwa sana linanikimbiza, kubwa mno. Lilinikimbiza, linikimbiza, linikimbiza. Basi kabla alijanikamata nikashtuka. Ile ndoto ilinisumbua kama wiki mbili natafutia maana yake na hakuna mtu aliyeweza kunisaidia. Siku moja nakumbuka hapo wakati bado.
Licha kwa mwenyewe pia una uwezo na una karama hiyo. Ilikuwa bado.
Ilikuwa hiyo ni zamani kidogo, 2012. Kwa mdogo kidogo.
Okay.
Na kuja kushtuka tu hivi naamka moyo bado unadunda zile zile mbio nilizokuwa nakimbizwa na yule na ambao ni ishara kwamba hiyo ndoto ni ya kufanyaje?
Yule mnyama ndio.
Ya kuzingatia, nini nimeamka na zile ishara. Moyo unadunda. Kwa hiyo nikajaribu kutafuta maana lakini hamna mtu aliyeweza kunisaidia. Baada kama ya wiki mbili ilitokea tu nimelala, nimeamka. Yaani tofauti ya kulala na kuamka ilikuwa ni kubwa mno.
Kivipi yani? Umelala umeamka kivipi yani?
Sijajua kama unaweza kunielewa, lakini ule upako, ile lugha, ule uwezo wa kunena kwa lugha ulipotea, yani kulala na kuamka. Nilihangaika sana nikasema, no, haiwezekani. Jana bwana nilala vizuri tu.
Baadaye nikaja kukumbuka kwamba ndio ile ndoto niliyoiota ya kupoteza.
Ya kupoteza kitu.
Kwa hiyo unapoota ndoto unakimbizwa na wanyama, itategemea sasa hayo mazingira. Nikiongea naye huyo mtu binafsi aliyeota ndoto, naweza kujua kwamba anawezekea kupoteza kitu gani, lakini unaweza kuwa unaenda kupoteza kitu ambacho ni cha maana kwako. Kwa mfano kwa mimi ambaye ni mhubiri, kunena kwa lugha ni kitu cha muhimu sana kwangu kwa sababu ni access ya kufikia ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana na nikakipoteza kwa njia nini? Ya ile ndoto ya kukimbizwa na nyota.
Ya ndoto.
Kwa hiyo huenda ukawa unakimbizwa, unaelekea kupoteza kazi, au unaelekea kupoteza ndoa, au unaelekea kupoteza kitu.
Yes.
Sawa, ndio maana unakimbizwa. Lakini pia itategemea akikufikia labda yule anayekukimbiza ni mtu au ni mnyama, mnafanya nini? Mkianza kugombana inaweza kaongeza maana nyingine tena. Kwa mfano ndoto zote za kugombana au kupigana zinakuwa zinaongelea wakati wa mpenyo, kwamba ni wakati wako wa kuvuka kiwango fulani kuingia kiwango fulani.
Okay, kutoka stage moja kwenda stage nyingine.
Yes. Sasa unatakiwa kuna kitu ukishinde. Ndio Mungu anaongea nawe. Inawezekana ni tabia fulani mbaya unayo, unatakiwa ufanyaje? Uishinde. Au inawezekana anataka uongeze bidii fulani ushinde. Biblia inasema hivi, Yakobo akakaa peke yake, Mwanzo 32 mstari wa 24. Na mtu mmoja akashindana naye mweleka mpaka asubuhi. Baadaye alipoona mshindi akamuuliza jina lako nani? Akamwambia naitwa Yakobo. Akamwambia kuanzia leo haitaitwa tena Yakobo, utaitwa nani?
Yakobo
Israeli. Na kuanzia pale maisha yake yakafanyaje? Yakabadilika.
yakabadilika.
Kwa nini? Kwa sababu ni ndoto za nini? Za kupambana au kugombana.
Kupambana, kugombana.
Zile zinakuwa zinazungumzia wakati wako wa mpenyo. Kwa hiyo ukiwa unaota ndoto kama hizi, ujue Mungu anakukumbusha kwamba ni wakati wangu wa kukuvusha kutoka kiwango hiki kwenda kiwango kingine, lakini kuna vitu bado hujavikamilisha.
Na huo kwenye kuvuka ni kwa mafanikio au kwa maumivu au kwa kilio?
Huko ni kutoka kwenye matatizo kwenda kwenye wakati mzuri. Kama upo kwenye jambo fulani unatafuta mpenyo, pengine uko umemuomba Mungu upandishwe cheo au utoke kwenye hali fulani ya maisha, au ndoa yako ina matatizo unataka ivuke, basi Mungu anaweza akakuonesha hiyo ndoto akiwa anakuambia kwamba mwanangu, ni wakati wako wa kufanyaje?
Amen.
Wa kupenya, wa kuvuka kiwango kimoja cha maisha kuingia kingine.
Wakupenya, kuvuka.
Kwa hiyo sasa utaota ndoto kuna mtu unashindana naye. Unaona? Weza utatoka umemshinda au bado hujamshinda, lakini nachotaka ujue ni kwamba hiyo ni ishara ya kwamba ni wakati wako wa kuvuka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine.
Okay. Kupitia Wasafi Sunday Worship tupo na mtumishi wa Mungu ambaye yeye anatupitisha katika mambo kadhaa kuhusiana na ndoto. Yamkini hata wewe usiku wa kuamkia leo kuna jambo ambalo umeweza kuliota. Kwa hiyo cha msingi na kizuri zaidi unaweza, kwa sababu ni ndoto, tunapokuwa tunazungumzia ndoto ni vitu ambavyo tunakuwa tunaishi navyo kila siku.
Naam, naam.
Yes. Yamkini pengine leo hajaota ila juzi, siku fulani.
Juzi aliota.
Kwa hiyo wajibu mkubwa ambao anaye msikilizaji sasa hivi ambaye anakusikiliza sasa hapa ni hatua zipi, na ili kuweza kufika basi hakikishe kile ambacho kili alikiota pengine kama katika mafanikio basi kitimie. Yamkini sasa anaweza kaota pengine ni kuelekea katika mafanikio makubwa mazuri, lakini sasa je, anahakikishaje kwa ajili ya kuweza kuhakikisha basi yale yanatimia kama jinsi yalivyokuwa
Naam, kwanza kuna haya ambayo yanatakiwa kutimia, lakini kuna ambayo hayatakiwi kufanyaje?
kutimia?
Kutimia.
Yes.
Naam, yote Mungu huwa anayafichua kupitia nini? Kupitia ndoto. Kitu cha muhimu ambacho ningependa nimsihi msikilizaji ni kwamba kwanza achukulie kwamba ndoto ni eneo muhimu katika maisha yako. Ni kama ambavyo macho yako ya kimwili yalivyo ya muhimu. Kwa hiyo ningekushauri kwamba kama unalala, basi lala karibu na peni na daftari ambapo yes of course.
Kweli?
Hiki ni kitu muhimu. Nebukadnezar alitaka kutoa uhai wa watu.
Alale na peni na karatasi.
Na karatasi.
Kweli?
Ukiota ndoto, kwa sababu wengi wakiota ndoto asubuhi wanasema, I see. Kuna ndoto, kuna ndoto. Umeona? Ikitokea mchana labda yale mazingira kama yale yakipita tena kwake sasa, aha, nimeshakumbuka. Gari kama hii ilipita na tulikuwa watatu pale, anaanza kukumbuka. Sasa badala ya kwenda kwa kubahatisha namna hiyo, ukikurupuka ule usiku umekumbuka, andika hata vipengele viwili vitatu tu.
Vitatu katika kile ulichokiota.
Ulichokiota. Ukiamka asubuhi utaweza kuikumbuka yote. Lakini kama hicho ni kitu kigumu kwako, kama una simu yako unaweza ukarekodi kama vile unamsimulia mtu. Nimeota ndoto 1 2 3 4 5, ukaacha.
Vitatu.
Asubuhi ukiamka ukijikumbushia tu unaikumbuka yote. Umeona? Sasa hiyo itakusaidia sasa uanze kutafuta nini ilikuwa inamaanisha nini. Unaona?
Nini?
Sasa hapo ndio utakapoweza sasa kuitendea kazi kutokana na maana ya ile ndoto kwa wakati ule. Unaona, utaweza kama utamuuliza, utamuomba Mungu au kama utatafuta mtu mwingine ambaye anaweza akakusaidia.
Okay, asante sana. Basi tutajie namba yako ya simu hapa pia kwa msikilizaji ambaye angependa pia kuweza kuendelea kufahamu pengine kuna kitu ambacho kinamtatiza na ameota ndoto fulani ambayo angependa pia kuweza kupata ufafanuzi na aliweze kumsaidia katika maisha yake, katika huduma yake, pengine inaweza kuwa jambo zuri.
Naam, naam.
Namba yangu ni 0768 150 221.
Amen. Okay, 0
768 150 221.
Okay, asante sana. Naitwa mtumishi wa Mungu Simiton Ndimbwa.
Naam, naam. Naam.
Amen. Asante sana, Mungu aweze kukubariki zaidi, lakini pia Mungu aweze kufungua zaidi na huduma yako aweze kuzidi kuwa kubwa zaidi.
Amina, amina. Amina, amina.
Asante sana bwana, tulikuwa naye mtumishi wa Mungu Simiton Ndimbwa ambaye ameweza kufahamisha pia kuweza kupitisha baadhi ya maeneo kuhusiana na jinsi gani unafuta ndoto, lakini tafsiri zake, vitu kama hivyo. Mimi nalo neno kubwa na moja lenye nguvu na baraka na ushindi sana kutokea hapa Wasafi Sunday Worship kuja kwako. Nazungumzia ni kuhusiana na tarehe 9 mwezi wa 4 ambapo kuna nazungumzia tamasha kubwa zaidi ambalo linakwenda kwa jina la Mtoko wa Pasaka ambalo haitakiwi.